Kudos to the Republican president for her support. Kudos to the Minister of Sports and all stakeholders for the future of football. At national and club level, this is a momentous occasion. And given the upswing in football standards and performance of Tanzanian teams, it's only fair that they get a first-class stadium, which will be obviously like some other stadium we've seen in Africa. So, alhamdulillah, this is first class.
Okay. How do you see the group of Champions League?
Well, we are not yet in the group, we're in the preliminaries, but the draw is there. You can't choose who to play against. You can't underrate who you're playing against. We'll go to Burundi and do our best.
So, we have seen the younger teams. What about tell us for fans?
Sorry?
What so we have seen the younger team, and what do you tell the fans?
Yanga, I think we've done decent recruitment. We've enhanced the potential of the team. We expect to do very well again, inshallah.
So Yanga will play and match they were in the middle.
It's normal for a team to play training matches. It doesn't necessarily have to be in the public eye.
What's your plan for this season for Champions League?
So,
I'm not sure what you mean by plan, because we have entered the Champions League. Of course, we have ambition in the Champions League. So I'm not sure what you mean. The plan is to get through the first preliminary, get through the second preliminary, get to the group stage, and inshallah advance. That is the plan.
what about Fiston Mayele?
What about him? I have no comment. The club will make substantive issue statements regarding players in due course. Thank you very much.
There is this
Thank you very much.
prayers.
Thank you.
Uso hapa.
Eneo.
Sawa, sio.
Bismillah. Sio.
Sio umekuwa sehemu ya tukio hili la kwanza la kihistoria. Pengine kwenu kama klabu ni faida kwa kiasi gani kwenye marekebisho hayo ambayo yanakwenda kufanyika?
Kwanza kimsingi ni kwamba klabu ya Simba kwanza ipongeze serikali, hili ni jambo la msingi kabisa. Ukarabati wa bilioni 31 ni hela nyingi sana. Ili la kwanza. La pili, klabu ya Simba ina furaha kubwa sana kwa sababu pia nadhani mnatambua wazi kwamba ufunguzi wa michuano ya African Football Cup itafanyika hapa Tanzania. Kwa maana hiyo ubora wa uwanja huu na kukidhi matakwa ya African Football Cup ni jambo la msingi sana. Na kwa hiyo matengenezo haya yatatuwezesha Simba Sports Club kucheza mechi ya ufunguzi wa michuano hiyo nyumbani, na hili ni jambo kubwa sana. Kwa maana hiyo wawakilishi wa zile timu 8 zinazocheza CAF na maeneo mbalimbali watashiriki kwenye ufunguzi huo. Lakini jingine ni ubora wa uwanja, kwa sababu mpira nadhani unaendana sana na ubora wa viwanja. Kwa sababu mnapokuwa na viwanja bora, maana yake mnapunguza sababu zisizokuwa na msingi. Zamani tulikuwa tunazungumza ubovu wa viwanja. Mnapokuwa na kiwanja chenye ubora mkubwa kama hivyo, maana yake ni kwamba kiwango chetu cha uchezaji pia kitaongezeka. Na nadhani nyinyi pia ni mashahidi kwamba Simba imekuwa ikipanda ranks kwenye michuano ya Afrika. Nadhani itaendelea kutupa fursa pana zaidi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona maeneo matatu ni kama maeneo makubwa na ya muhimu sana. Lakini eneo jingine nizungumzie ni yale maeneo maalum yenye yanayoendana na thamani. Maeneo yale sio tu kwamba ni ya Watanzania wanaoweza kulipia hela za ziada. Manake ni kwamba kadiri tunavyopanda viwango na tunavyozidi kuwa bora, basi manake ni kwamba tunaweza tukaalika watu kutoka nje wenye uwezo mkubwa kuja kuangalia mechi zile na kulipa kiwango kikubwa sana cha fedha. Mara nyingine celebrities au watu wenye hela nyingi wanaogopa kwenda kwenye maeneo ya mjumuiko Kwa sababu hakuna maeneo maalum kwa ajili yao, kwa sababu ya taratibu zao za maisha na ulinzi na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwa Tanzania.
Sio nyinyi mmekuwa kwenye plani pia za ujenzi wa uwanja wenu, kwa maana kuendeleza kujenga mpate sehemu ya majukwaa pia. Marekebisho haya ambayo yanafanyika hapa kwenu inakuwa chachu ya kiasi gani kuhakikisha nanyi mnafanya marekebisho kwa haraka kwenye uwanja wenu wa kule Bunju?
Of course hilo ni topic tofauti, lakini nitaizungumzia kwa ufupi tu. Viwanja vya michezo ni gharama kubwa sana kuvitunza, na tukubaliane kwamba unapojenga kiwanja lazima ujiandae kufanya tunaita maintenance au utunzaji wa kile kiwanja. Nadhani mmemsikia katibu mkuu akisema viti vilivyoko hapo kwenye uwanja wa Mkapa vilitakiwa vikae miaka 7, vimekaa miaka 21. Kwa hiyo na hili ningependa pia kuzungumza na Watanzania kwamba ishu ya uwanja inatakiwa vilabu viendee kwa umakini mkubwa sana, hasa kikiwepo kitu cha size ya uwanja. Kulingana na wataalamu wazuri wa viwanja wanakuambia kiwanja kizuri ni kile ambacho kina watu 20,000 au hadi 30,000. Kwa sababu wote tunajua uwanja huu unajaa kwenye mechi gani? Ni mechi zinazohusu Simba na Yanga au mechi nyingine kubwa. Kwa maana yake mechi nyingine zinakuwa ziko wazi. Kuna mabadiliko ya kiteknolojia. Sasa hivi watu wengi wanaangalia mpira kutumia simu, TV na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa unapotengeneza uwanja lazima pia uangalie tunakoenda ni wapi na kuna impact gani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwanza tuipongeze sana serikali kwa sababu kwa maana hiyo, na uzuri wetu sisi ni kwamba huu ni uwanja wa nyumbani pia tunautumia, lakini kwetu sisi Bunju, ninapozungumza na nyinyi tunafanya marekebisho makubwa kwa sababu ndio uwanja wetu sisi wa mazoezi, kuwekea facilities nyingi ili kuweza kukidhi matakwa ya technical bench yetu.
Na kuongezea sio hapo, imetajwa kwamba uwepo wa Simba kushiriki kwenye Super League imepelekea CAF kufanya baadhi ya marekebisho kwenye uwanja huu. Kama CEO wa Simba, wito wako ni upi kwenye vilabu vingine waweze kufanya vizuri zaidi? Kibidi kama kungekuwa na vilabu vingi kwenye michuano hii, huenda kulikuwa na maboresho makubwa zaidi ya haya ambayo yamefanyika.
Labda kwanza hapo nizungumze kama Mtanzania kwa sababu nilishiriki kwenye maandalizi yao yaliyopelekea sisi kupewa fursa hiyo. La kwanza nikizungumza kama Mtanzania ni kwamba amani na maendeleo ya Tanzania ni moja kati ya vigezo vikubwa sana vya Tanzania kuchaguliwa kuwa sehemu ambayo ufunguzi wa michuano ya Super Cup itafanyika ukilinganisha na maeneo mengine mengi sana.